Kuja ukumbini unakula alafu unarudi nyumbani ni matumizi mabaya ya fedha, si ndio? Unakuja ukumbini unacheza. Mimi utaratibu wangu ni KK tatu, ni kuimba na kucheza, kula na kunywa ni kazi ya kamati. DJ Peter, here we go. Twende.
Ya dunia mengi. Leo nimegundua tofauti kati ya raha na furaha. Do you know that? Hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna tofauti kati ya raha na furaha.
Naomba kama una mwenzako njoo mbele. Kama una mwenzako njoo mbele.
Sikuoni, eti nikajiona nishakuoni.
Kama una mwenzako njoo mbele.
Na enjoy, pombe zimenichosha niko hoi.
Kama una mwenzako njoo mbele.
Dunia ina siri, kila anayekula moyoni mwake ana furaha.
Hey. Hey.
Lord of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe. Hey.
Ule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu.
Sijasikia.
Kwa wengine nitajisumbua furaha yangu.
Yangu ni wewe.
Hata naomba unizike wewe.
Twende ima wewe. Twende.
Mimi wewe, wewe. Siri ya nini? Oh, acha nikwambie, moyo wangu natamba nao, wasikutishie wengine wanaotaka wao. Ni lazima waishikie, ijapo sio levo zao. Asubuhi tukigombana,
Haya DJ Peter. Asante, asante. Asante. Asante DJ Peter, asante. Asante. Asante sana. Asante. Lengo la kuwashtua kidogo hivi muwe active. Kwenye kamati hizo mtuite. Haya, asante.
kila anayekula moyoni mwake ana furaha. Lord of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Kule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe.
Haya, asante. Asante, naomba tusikilizane wageni waalikwa. Wageni waalikwa woye. Wageni waalikwa safi. Naomba nitoe tangazo. Kama una zawadi ya kikundi, zawadi ya mtu mmoja mmoja, wa haya wa bena, hatuna kufupana. Sisi tunaita zawadi. Kama una zawadi ya mtu mmoja mmoja, zawadi ya kikundi, njoo pale kwa DJ, andika yako. Utakuja kutoa mbele, si ndio? Zile unakuja na utaratibu wangu, sina utaratibu wa unakuja na dinner set unatoa kikombe kimoja kimoja. Hapana, wahaya. I'm very sorry. Mtatusamehe kwa kweli. Kwa hiyo naomba niombe, kama una zawadi yako tafadhali njoo mbele, andika zawadi yako, zawadi ya kikundi. Wabena, kama mna zawadi zenu ama mmeshatoa kwenye send off, poa, si ndio? Wana Simba mpo? Wana Yanga mpo? Tuna zawadi hapa, naomba tufanye segment moja nzuri sana. Kuna zawadi ya timu ambayo mashabiki watashinda, si ndio? Naomba sinia tafadhali. Kamati ya chakula, naomba sinia. Naomba sinia, kamati ya chakula. Sahani mbili, naomba sahani mbili. Naomba sahani mbili kamati ya chakula tafadhali. Kamati ya chakula naomba sahani mbili. Sahani mbili tafadhali. Mmelapendwa. Naombeni sahani mbili tafadhali. Asante. Dada, mambo? Nani? Haya, asante. Naomba sahani mbili tafadhali. Ehe. Asante. Bwana harusi wewe timu gani? Bwana harusi wewe timu gani?
Yanga.
Wana Yanga piga kelele. Bibi harusi wewe timu gani? Wana Simba oye. Bwana harusi Yanga sio Yanga. Kwa hiyo atatufilisi eh? Bwana harusi kaa pembeni, tumekushtukia.
Namwomba mwana Yanga mmoja aje mbele. Yanga Simba. Mtajie wachezaji watatu wa Yanga.
Diarra, Pacome, Mzize, Aziz Ki, wote hao.
Huyu kapita, naomba makofi na vigelegele. Haya, sogea mbele. Sogea mbele. Tuanze na Simba, tuanze na Yanga. Tuanze na Simba. Sasa tunakuja tunatoa pale. Timu itakayoshinda ndio bingwa, afu MC anatoa zawadi kwa timu hiyo. Si ndio eh? Haya, tunaanza na Simba. Sogea mbele tena, bibi harusi hatua moja. Tunakuja hapa tunatoa, si ndio? Hiyo ndio timu yenye hela. Haya, twende. Toa hela. Haya, twende. Twende.
Mnyama ni mwingi mnyama, sema unajua Simba mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama, anatupiga mwingi mnyama,
Haya, asante. Asante studio DJ Peter, asante. Asante, asante. Asante. Jamani, wana Simba mbona mna maisha magumu? Naona bukubuku za kutosha. Wana Simba mtoboi. Mwenyekiti umejitoa kimasomaso. Wana Simba mtatoboa kwa hizi bukubuku. Haya matoni, naomba na bibi harusi mkae chini muhesabu tafadhali. Naomba mwana Yanga sogea hapa mbele. Wale watoto wa GSM na waomba mbele tafadhali. Haya, twende wana Yanga.
Tunachambua chambua kama karanga, kuna kushuka si mwendo kupanda, tunapungua hata wajenge kibanda, iwe matuta faulo zote kamba, sisi sio levo zao hao makolo, hatushindani nao hao makolo, si ndo kiboko yao hao makolo, Yanga kabali yao hao makolo, mawina wina eh eh, waka waka eh, mawina wina oh oh, waka waka eh, mawina wina eh eh, waka waka eh eh, mawina wina oh oh, waka waka eh eh. Kane Kambole Igirima Shabo Sisi ndo Yanga.
Haya wana Yanga, piga kelele.
Wameokota kidude.
Wana Yanga, mbona kama mmeshinda?
Wameokota kidude.
Asante wana Yanga. Asante. Unajua mtu mwenye hela tunaanza kumuona hapa hapa, si ndio? Oh, Simba ina hela, Yanga ina hela, tunaanza kuona hapa hapa. Tunaona shilingi 10,000 10,000 mbili, tuna jelojelo za kutosha. Wana Yanga mtoboi mbona ninavyoona. Haya, asante. Kwa timu ambayo itaonekana kulegalega nitatoa sekunde 2 za nyongeza. Naomba muhesabu hizo fedha tafadhali. Ambao wameniletea, naomba mkakae kidogo. Wageni waalikwa, safi sio safi? Wabena safi sio safi? Mvua tumezuia, tunamaliza. Haya, asante Wabena, mnakuja sasa hivi. Naomba niendelee kutoa tangazo. Napokea zawadi za vikundi. Kama una zawadi ya mtu mmoja mmoja, nimepokea zawadi za watu wanne tu ama watano. Kama una zawadi njoo mbele uandike zawadi yako, tukitoka tumetoka, si ndio eh? Haya, asante. Wewe mama ambaye umekuja ukamfupa MC na kutabilia, dada ule mtunze MC uko wapi? Naomba usimame. Ni wewe, naomba usimame. Huu mwaka ni wa kwako. Pokea, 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 pokea. Asante. Asante studio, naomba wazazi tunaita wisdom words. Kwa lugha ya Kiswahili tunaita nasaha. Naomba wazazi wapande mbele, upande wa kiumeni pamoja na kikeni. Naomba karibu mama, karibu. Ushindikilize tata si. Alio tata ngiroko ya gira. Asante. Haya, asante. Twende mama, dakika moja kwa ajili ya watoto. Dakika moja kweli nitakuhesabia. Twende. Kama una zawadi ya kikundi, zawadi ya mtu mmoja mmoja, tafadhali njoo mbele nikuandike zawadi yako. Nitaanza na nyinyi.
Mimi ninawashukuru sana, asante, asante sana kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya harusi ya watoto wangu. Kwa kweli Mungu awabariki, ninasema asante.
Kristo. Salamu alaikum. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kukutana mahala hapa kwa ajili ya kusherehekea sakramenti ya ndoa ambao vijana wetu leo wamepata. Jingine, nitoe pongezi kwanza kwa vijana wetu kwa hiki ambacho watumeheshimisha sisi kama wazazi. Furaha ya mzazi ni pale ambapo mtoto anatuunganisha kiukoo. Mimi nilipopata taarifa kutoka kwa kijana wangu kwamba amempata mchumba, nikamuuliza huyo binti ni mwenyeji wa wapi? Akaniambia ni wa Njombe. Moyoni mwangu ni furahi kwa sababu mimi Njombe ni nyumbani kwangu. Nikiwa na umri wa miaka 15 niliishi Njombe na nililelewa na wazee wa Njombe. Hivyo nilijisikia kwamba nimerudi nyumbani. Nikaona Kibena kwa Ramadhani, Chaugingi, yaani amani kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Jingine, nawashukuru wageni waalikwa wote. Kwa kweli mimi kwangu naona, yaani sijaamini macho yangu kwa tukio la leo.
Ndani ya siku 14 kuelekea 15 kimefanyika kitendo kikubwa kama hiki, lakini yote ni kwa sababu ya upendo wenu. Jambo lilikuwa la ghafla, la haraka kidogo, lakini mmetuunga mkono na ili jambo linaonyesha kweli kuna upendo wa dhati. Nimshukuru kakangu mgeni nilipomuita na kumweleza juu ya jambo hili kwamba aniongoze, hakusita, na mpaka hatua tuliofikia leo, basi muunganiko huu namshukuru sana kakangu mgeni. Lakini sasa niongee na vijana wangu. Baba Padre ambaye leo ametuongozea misa, maana ya kuwapa sakramenti ya ndoa, na saa alizozitoa kwao au mafundisho aliyotoa kwao, kwa wale ambao mlikuwa kanisani, nafikiri nyote ni mashuhuda. Hakuna ambacho naweza nikakiongezea. Nimesema mambo mazuri ya kuwajenga katika maana ya maisha yao. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekisikiliza kwa umakini, maneno mengi yaliyotawala kwenye maongezi yale ni neno upendo. Upendo umetajwa katika maeneo mbalimbali. Sasa kilichotufanya sote tukutanike hapa ni kwa sababu ya upendo wa vijana wetu. Sasa upendo ni kitu ambacho kina maana pana sana. Leo hii maandiko yanatuelekeza kwamba hawa sasa wameungana, imekuwa ni mwili mmoja. Lakini katika tafsiri ya kawaida unaweza kushindwa kuelewa wamekuwaje mwili mmoja. Hapo sasa ndo nataka niwaeleze vijana wangu hasa hiki kilichotuweka hapa na wao yale yote waliyoyapitia na sasa wako pamoja, wanatakiwa waishi vipi. Katika akili ya kawaida, kwa binadamu yeyote ambaye ana akili timamu, aweza akachukua kioo akajiangalia, halafu akaanza kujipromoshea matusi. Hicho ni kitu hakiwezekani. Kuna watu hutumia ndimi zao na midomo yao kuwashambulia wenzao kwa matusi. Sasa kitendo kile, na waomba vijana wangu nyote kwa pamoja, nyumba yenu iwe ni nyumba ya sala, sio kwa matusi wala kukashifiana. Lakini jambo la pili, binadamu yeyote ambaye ana akili timamu hawezi kujipiga makofi akajichukia akajizuru. Kitu hicho hakipo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niongee na kijana wangu. Hayo yaache kwanza hayo. Hello. Hello. Nayoongea mnayasikia au nirudie? Nyumba yenu isiwe nyumba ya matusi, kwa sababu mdomo ukiutumia vibaya na ulimi wako, hiyo ni silaha moja mbaya sana ya kumuumiza mwenzako. Mmenielewa vizuri? Na neno hilo, jambo hilo, tayari ule upendo ambao umetuonyesha leo, wakati mnavishana pete, mmetamka neno upendo, hilo linakuwa halina nafasi tena. Lakini jingine nimesema hivi, binadamu yote mwenye akili timamu hawezi akajipiga makofi, akajigonga gonga, kufanya chochote kile. Sasa nyumba yenu iwe ni nyumba ambayo tukio hilo la kupigana ndani ya nyumba lisiwepo, kwa sababu unapofanya matendo kama yale tayari unaufukuza upendo, na upendo kisha ufukuza, kurejesha ndani ya nyumba inakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo ni waase kwamba muunganiko wenu wa leo tafsiri yake ni hiyo: unavyojipenda wewe, mpende na mwenzako. Usichotakiwa kutendewa usimtendee mwenzako. Na hapo ndio inakuja tafsiri kwamba sasa nyie mmekuwa mwili mmoja, mmekuwa mwili mmoja.
Nyumba yenu isiwe ukumbi wa mabondia. Nyumba yenu iwe ni nyumba ya sala na kumuomba Mungu. Na hiyo ndo mbolea ya kukuza upendo wenu. Kwa kifupi, niwashukuru wote kwa kunisikiliza. Sina mengi ya kuongeza zaidi. Nawashukuru sana, asante sana.
Asante.
Asante MC, vijana wetu kwa zoezi hili waliotuheshimisha sisi zote hapa. Pia nipende kushukuru ndugu zangu wa Bukoba kwa kuweza kukubali binti yangu awe ndugu yenu. Kwa saa hizi nazungumza machache. Jambo la kwanza kabisa, naomba wazazi wangu kesho asubuhi baada ya ibada, ninaomba mniletee watoto pamoja na nyinyi. Kuna baadhi ya zawadi tumeshindwa kubeba saa hizi usiku, pamoja na usalama sio mzuri sana. Naomba saa 6 kamili mfike nyumbani kwangu pale nyumbani na watoto wangu wote wawili. Baada ya kusema hivyo, naomba niwaambie ndugu zangu, watoto wangu, mafunzo mengi sana wameongea watumishi wetu kutoka siku ya kwanza kule Njombe, na leo Mheshimiwa Padre kazungumza. Naomba na sisi humu ndani tunakuwa kama tunarudia hayo maisha mnayoanza leo ni maisha mapya kabisa na hamyafahamu. Naomba muelewe hicho kitu, hamjui kabisa mnakoenda. Lakini pia ndio sherehe yenu ya mwisho mnayoweza kuiona. Hiyo nyingine, maana sherehe zipo tatu tu. Kuna kuzaliwa, kuna ndoa, kuna kifo. Hiyo ya kifo huwezi kuiona, tutaiona wenzio. Naomba sasa ni watu wazima kabisa. Binti yangu, jambo moja pale ambalo lilibakia, kuna jambo linasemwa kwamba 50 kwa 50. Naomba tangu leo hii habari ya ndoa haipo ya 50-50, haipo. Nakataa mbele ya kadamnasi, nakataa mbele ya wazazi wangu, na mila zetu za Wabena hatuna hiyo ya 50. Kama ipo hiyo, basi baba yako unaelewa wewe ni uzao wa kwanza. Sijajua kama baba yako ulimuona amebeba mimba. Kama hujawahi kumkuta ana mimba nyingine ya mdogo wako mwingine, wamebadilishana na mama yako, basi uende ukaharibu ndoa ya watu. Sitaki. Tangu leo kugeuka nyuma, unageuka kuwa chumvi. Maandiko yanasema hivyo. Watakuwa wanalambalamba, wanalambalamba kwa ajili ya kugeuka nyuma. Tangu leo hii wewe ni wa Bukoba.
Gele.
Na waomba ndugu zangu wa Bukoba, huyu binti yangu pamoja na sisi wazazi hatujui kabisa mila zenu na desturi. Huyu binti yangu na wakabidhi leo. Pale atakapopungua naomba tusaidiane, mkamlee, mumfundishe mila. Na we binti yangu nakuomba usipeleke mila za Kibena. Usipeleke kabisa.
Asante.
Yes. Nakuomba sana sana sana, heshima uliyotupa leo ni kubwa sana. Pia kuna mikataba pale umesaini mbele ya kanisa. Ile mikataba ni ya serikali, sio ya kikanisa, kwa Mungu na serikali. Itakuwa aibu ukianza kubadilika. Hiyo mikataba nitakukusanya watu wote wote hawa waliokusanyika na kanisa, ili uvunje hiyo ndoa yako. Kwa hiyo naomba hiyo jambo la kugeuka, na niombe ndugu, asanteni sana.
Shangwe na makofi na vigelegele kwa baba. Baba, baba. Baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba yetu we, baba, baba huyo, baba tunampenda we, baba, baba huyo, baba anakaunda ya bei kali we, baba TRA we, Haya, asante. Naomba nitoe tangazo. Kuna wallet imeokotwa, sijaifungua ndani kujua ina nini, lakini nimekutana na kadi ya mpiga kura. Jina naitwa Shahala Rudini Eni Selemani. Shahala Rudini Eni Selemani, wallet yako iko hapa, tafadhali fika kwa DJ kama upo. Shahala Rudini Eni Selemani, fika hapa uchukue wallet yako, tuendelee na utaratibu. Sijajua ndani kama kuna hela ama hakuna. Kama kuna hela basi utanizingatia, unajua tena maisha. Tafadhali, tuko nyuma ya muda. Naomba wana kamati, naomba viti viwili kwa ajili ya maharusi wangu, vitatu, alafu mama utasogea. Kama wewe ni kijana nisaidie kiti. Kama wewe ni kijana naomba kiti.
Come on now. Move your body and say, oh na na, eh, aha, eh, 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 oh, oh. Say you be my lover, eh, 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 say, say. I say you never fail, eh, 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 oh, oh, oh. Day by day by day by day, you're still the same, oh, oh, oh.
Ni tukio la zawadi. Zawadi ni tendo la pongezi. Kama ni pongezi basi kwa sababu umekuja hapa, tafadhali usijisikie mnyonge kwa ambavyo kitendo cha kuja wewe hapa tayari umesupport shughuli hii kufanyika. Kama umekuja na zawadi yako ambayo haibebeki, basi njoo itaje. Ama umekuja na neno la busara, ama kuwashika mkono kuwatakia heri, basi nalo jema. Lakini naomba nitoe tangazo, kama una kanga, una kitenge, sitaki umfunike bibi harusi wangu. Sitaki umtie vitu ambavyo mimi sijijui. Dada wa watu wanajua kupika, asubuhi akaanza kuunguza chai mkamtafutia sababu, si ndio eh? Haya, asante. Naomba kama una kanga kabisa pale. Safi sana. Mambo sio mengi. Haya, asante wazazi, mtatusamea, leo ni siku ya furaha. Naomba tutaanza na wazazi. Wazazi popote mlipo, tafadhali kama mna njoo mbele, meza kuu yote ambao mko hapa, karibuni kwa ajili ya zawadi. Studio walete.
Mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, abagenyi nwena, mwimuke tuyoye, abagenyi nwena, mwimuke tuyoye, abankungu nwena, mwimuke tuzane, ngoma yo waitu, mziki waitu, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye. Iroko, ogenda, iroko, ogenda, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye,
Haya, asante. DJ Peter, asante. Tutaanza na wazazi, tukimaliza hapo tunakuja na wakwe meza kuu. Kama una zawadi naomba tunakuja hapa tunamaliza. Tukitoka hapo naomba tusikizane utaratibu wapendwa. Mimi ni MC wapi? Tunaenda kula tunamaliza saa 6:20 hapa tupo. Si ndio? Naenda kutoa utaratibu. Tunaanza na wazazi, tukimaliza tunakuja na wakwe. Si ndio? Wabena. Tukitoka hapo nikiita baba mdogo tunaenda upande wa maharusi. Nikija huku baba wadogo mashangazi tunakuja tunamaliza, naanza kuita majina ambayo umejiandikisha, si ndio? Kina kaka naomba mjiandae. Kaka wa bibi harusi naomba mjiandae. Watu kutoka Kagera naomba mjiandae. Wama naomba mjiandae. Mabachela naomba mjiandae. Hadija, Hadija, asante. Kazi leo ipo. Haya wazazi karibuni.
mwimuke tuyoye, abagenyi nwena, mwimuke tuyoye, abankungu nwena, mwimuke tuzane, ngoma yo waitu, mziki waitu, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye.
Haya twende.
Iroko, ogenda, iroko, ogenda. Ababuko banywena, abamureba yona, abakaragwe Shamba yona, kamachumu yona, abarunga nywena, abaisigo nywena, mwimuke tuyoye. Iroko, tonkabeni bojo, oyeta, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, abagenyi nywena, mwimuke tuyoye, abantu nywena, mwimuke tuzane, ngoma yo waitu, mziki waitu, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye, mwimuke tuzane, mwimuke tuyoye. Iroko, ogenda, iroko, ogenda. Ababukoba nywena, abamuleba yona, abakaragwe yona, abanshamba yona, kamachumu yona, abarunga nywena, abaisigo nywena, mwimuke tuyoye.
Haya, asante. Asante.
Iroko,
Asante.
kabeni bojo, oyeta,
Wazazi. Wazazi, samahani, naomba mtaniwia radhi. Hatujapiga picha tafadhali, naomba turudi tupige picha. Naomba mniwie radhi. Nishaba munganyira mara munganyire muno twaye wachwena. Naomba msogee tupige picha.
tuyoye, abagenyi nywena, mwimuke tuyoye, abantu nywena, mwimuke tuzane, ngoma yo waitu, mziki waitu.
Cameraman. Tena tupige picha.
Ababukoba nywena, abamuleba yona, abakaragwe yona, abanshamba yona, kamachumu yona, abarunga nywena, abaisigo nywena, mwimuke tuyoye. Iroko, tonkabeni bojo, oyeta.
Asante. Asante. Twende. Haya, asante. Wazazi, asante, twende. Haya, asanteni sana. Haya, naomba tupige picha pamoja. Wapo tupige picha pamoja.
Asante Naheka. Asante. Haya, asante, naomba tumalize kabisa. Wazazi msimndoke, naomba mje mpokee zawadi kutoka kwa kijana. Naomba usimame ima. Naomba msimame wote. Wazazi naomba mje hapa mbele, baba na mama. Baba na mama njooni mbele. Naomba mpokee zawadi kutoka kwa mkwe wenu. Zawadi nzuri kabisa. Haya, asante. Haya, asante. Haya, wakwe twende tukakae. Asante. Haya. Naomba meneja wa ukumbi tafadhali uje hapa mbele. Mike unaisikia? Ama DJ. DJ wa ukumbi tafadhali njoo hapa mbele. Base ya tupati tunasikika midi tu. DJ wa Biala.
Mimi kama mzazi wa Emmanuel ninawaongezea zawadi watoto wangu wawili. Nina kiwanja kijijini nyumbani kwetu Bukoba. Kwa hiyo nimewapa kiwanja. Mungu akiwabariki wakarudi nyumbani waje wajenge. Mungu awabariki waendelee na maisha yao.
Haya, asante. Tafadhali DJ popote ulipo njoo hapa mbele. DJ wa Biala popote ulipo. DJ wa Biala. Tunasikika midi tafadhali. Waita wa mwisho, si ndio? Nitaanza na makaka upande wa Emmanuel na makaka upande wa bibi harusi wetu, si ndio? Na madada wote pande zote mbili mnaongozana, si ndio? Studio, naomba nyimbo nzuri kwa ajili yao. Hawa ni vijana, si ndio? Yes. Madada, kama unajua ni kaka wa Safina, naomba wote tuje mbele. Studio walete. Naomba DJ tafadhali, DJ wa Biala.
Nani Troni? Troni. Eti Tron. Listen, come on, hey. Sio ni aibu kwa kila linalonifika.
Haraka haraka, naomba madada, makaka, naomba mje haraka haraka. Wapige nyimbo yao DJ Peter, wapige nyimbo yao, twende. Wale madada na makaka naomba twende haraka haraka sasa.
Kwa nini nani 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 nini? One day I used to call my mama,
Haya, twende.
tell her that I'm falling low. And what she said, my mama, don't you worry, she's my glory, one and only. Yeah. Mama, don't you worry, she's my glory, my one and only. Baby, this love not for me. Baby, this love not for me. I'm single.
Haya, asante. Haya, asante. Asante mdogo. Shangazi, mjomba. Asante DJ Peter.
Naomba nikiita twende kwa wakati tafadhali. Baba mdogo mpo? Mashangazi, wajomba, si ndio eh? Haya, naomba niite wageni waalikwa. Nani? Haya, asante. Haya, wamama Njombe. Haya, asante. Studio, asante. Naomba kishindo cha wakoma wa mama wa Njombe mnaoishi Masasi, popote mlipo, twende kishindo cha wakoma, mnakuja mnagalagaza watu hapa, twende studio. Mabachela mnajiandaa, mabachela mnajiandaa.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili hapa kwa njaa yote, twendeni tuombe chakula kuliko tufe hapa kwa njaa. Ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Haya, asante, asante DJ Peter, DJ Peter, asante.
Kishindo cha wakoma.
Wamama wa Njombe mwisho Masasi woye, umoja utengano. Haya, asante. Naomba sasa nimpe mwenyekiti aseme chochote, kama zawadi zipo mkononi, karibuni. Mwenyekiti, sekunde mbili. Yuko wapi mwenyekiti? Hata mwenyekiti wa kushikia leo yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti wa kushikia leo? Yuko wapi? Mama Nulu yuko wapi? Mama Naza, asante. Naomba kuwa mwenyekiti, sema chochote unafaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama Naza, Mama Naza, nikuombe zawadi yako kwa mama iko pale pale. Hii zawadi ya wa mama wa Njombe waishio Masasi, sema neno tutoke na Mungu akubariki sana. Karibu. Wewe toa hiyo hiyo mama, twende, toa hiyo hiyo mama. Mama, mama yuko wapi? Mama mzazi njoo hapa mbele. Hii zawadi ni ya mama, si ndio eh? Haya sawa, hamkusema watu wa Njombe nyinyi bana, baridi kwenu mnadhani na Masasi kuna baridi. Haya hodi. Haya asante. Haya asante. Haya.
Asante, sema kitu Mama Naza, karibu.
Asante. Sisi ni wamama tuishiwe Masasi, ni wafanyabiashara hapo. Tunamkabidhi mama yetu akapunguzie kidogo mahitaji aliyo
Haya, asante, makofi na vigelegele kwa Mama Naza.
455,000, 455,000 tunampa mama yetu tuliokusanya kwa leo.
Haya, asante, naomba watoe watu wa Njombe. Studio watoe. Studio watoe. Studio watoe, asante. Haya, watoe studio walodi.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami na adui zetu siku zote.
Haya, mabachela. Mabachela popote mlipo.
Twendeni tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende.
Asante DJ Peter. Mabachela popote mlipo. Alafu Mwelelo wa family mnajiandaa. Mwelelo wa family mnajiandaa. Mabachela popote mlipo.
Kinoma oh, Konde boy call me number one. Leo nimegundua tofauti kati ya raha na furaha. Do you know that? Hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna tofauti kati ya raha na furaha.
Haya, mabachela tuko nyuma ya muda.
Siri, so kila anayekula raha moyoni mwake na furaha. Lord have mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Kule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe.
Haya, asante. Yes. Yes, DJ Peter. Haya, mabachela twende. Mabachela.
Kwa jasho hiyo niite jeti Kigoma nikiwa na DJ Mushizo taua
Ona shamba kutoka Mwanza nimefika na huku. We Mushizo utawaua. Hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini. Huyu ni mtu gani hata niwekewe gani? Simuacha badani huyo ni nasi sisizi, akinionyesha tamichirizi hata simutoke fizi, nitamkisi bila pingamizi. Ona mapenzi si endo so kujamulia, unaweza deti na mtu na watu akakwambia huyo mwenzio kicheche na kuluka jionea, ila kita kumuvuoni moyo wako na kugomea. Duniani tupo wengi nadhani unajionea, ila kwako wewe ndo nimefyata mkia. Mtoto mtangaji sasa kasilimu pia, hii yote sababu ya mapenzi hisia.
Haya, asante. Asante studio warudishe.
Oya mapenzi hisia.
Haya, asante studio. Asante DJ Peter. Haya, Mwelelo wa family. Mwelelo wa family, naomba kishindo cha wakoma studio mlete. Mwelelo wa family popote ulipo. Twende. Kishindo cha wakoma, twende studio. Mwelelo wa family, twende. Wanawake wa Kaumu mnajiandaa.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haya, twende wanawake wa Kaumu, twende.
Familia ya Bernard. Familia ya Bernard naomba muunganishe hapo.
Ya Waisraeli na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Familia ya Bernard naomba muunganishe hapo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu ya ndugu? Je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu.
Haya, asante. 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 Mama Bernard, naomba tutoe zawadi na wamama wa Kaumu tutoe zawadi tafadhali. Naomba mwenyekiti, tuna dakika sekunde 5 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Dada Mama Zaituni, sisi ni wanawake wa Kaumu, tumetoa zawadi ya shilingi 465,000, tunaomba upokee.
Naombeni Mungu awabariki sana. Pale mlipopunguza Mungu akawazidishieni jamani.
Asante. Haya Mama Bernard njoo. Mama Bernard njoo. Asante. Haya, asante. Asante. Makofi na vigelegele wa mama wa Kaumu. Haya, asante, naomba muende mkakae. Mungu awabariki sana. Haya, asante. Asante. Asante, tunaenda kumalizia zoezi la zawadi. Kama una zawadi yako na ukuandika, tafadhali njoo mbele, muda ni huu. Kama una zawadi yako usirudi nayo, si ndio eh? Kama una zawadi yako ulisahau kuandika jina, njoo. Hapo hapo ameniokoa. Njoo. Twende. Twende. Haya, asante. Asante. Wazazi ya maolezi wa kiroho, Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmeifanya, si ndio? Mmefanya kazi kubwa sana na Mungu akaendelee kuwasimamia pale ambapo mtateteleka, si ndio? Naomba tafadhali sogeni mbele kwa ajili ya zawadi yenu. Karibuni. Studio Wallet.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi tunashukuru sisi kama wazazi wa kiroho ambapo tunakabidhiwa jukumu la kuwalea hawa vijana kiroho. Tumeandaa zawadi ndogo ambayo ni chuo cha sala. Manake Wanapoamka asubuhi wasali, mchana wasali na jioni wasali, kwa ajili ya kupata neema na baraka, ili ndoa yao iweze kuwa vizuri, kudumu kama sisi ambapo tumedumu. Lakini pia kuna kabasha kadogo kana chochote watupokee. Asanteni.
Hey. Haya, asante. Asante. Naomba nitoe utaratibu wa chakula. Naomba nitoe utaratibu wa chakula. Utaratibu kwa hivi, tutaanza na meza ya maharusi wetu. Tutafuatia wakwe, amini wazazi. Wazazi tutaenda tutawakaribisha wakwe, tutaandamana nao kwenye chakula. Utaratibu, kuna meza moja hapa itatusaidia kusogea huku mbele kidogo kwa ajili maharusi waweze kupita hapa. Kwa hiyo tutapita hivi, tunaenda pale tunanao, tunachukua chakula, tunarudi tunakaa. Baada ya kuwaalika wakwe zetu tutaenda nao. Baada ya hapo kamati ya chakula nitakukabidhi. Yes, naenda kula chakula kizuri kabisa, lakini kabla ya chakula naomba nimuite mdada wa mjini, dada Hadija, popote ulipo, njoo ufunge kazi kama nyimbo inavyosema, njoo ufunge kazi. Tunamaliza hapo. Baada ya hapo DJ nyimbo nzuri kwa ajili ya chakula. Chakula kizuri kabisa kimeandaliwa na Mama Mwanache Catering Services. Tutakula tutarizika. Karibu.
Najiepusha sana kusema na majirani,
Haya. Haya, asante. Asante dada Hadija. Asante. Asante dada Hadija, Mungu awabariki sana kampani yako. Utaniwia lazi leo tuko nyuma ya muda. Jamani, ndugu wageni waliko, naomba niwaombe samahani na tafadhali sana. Nilitangaza mara ya kwanza wageni waalikwa wote ambaye hujatoa zawadi njoo. Marafiki zake Ima niliwaita mara mbili, hamjafika. Sasa hivi tunaenda kwenye chakula, mnakuja kweli jamani? Tuko nyuma ya muda. Basi naomba nichukue nafasi dakika moja, nisimnyime ndugu yangu riziki. Marafiki zake Naima, marafiki zake Naima, na wewe ambaye hujatoa zawadi njoo mara moja haraka. Mgeni mwalikwa kama hujatoa zawadi njoo. Haya, twende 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 twende.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza. Naimwita ya begi, kumbe naye na begi, ulimwona kipenzi, ni mshenza kupendi, kama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistress, siwezi, oh, siwezi.
Haya, asante. Haya, asante. Haya, asante, asante. Asante. Haya, asante, asante. DJ Peter, DJ Peter, DJ Peter. Asante. Ametoa hela kidogo. Asante. Haya, asanteni sana. Naomba sasa tutaelekea kwenye chakula. Bestman pamoja na Matron tutaongozana tunaenda kwenye chakula. Baada ya hapo, kamati ya mapambo niandalieni meza ambayo maharusi wangu watakula chakula. Sijui ni wapi, naomba mniandalie haraka. Kamati ya mapambo. Yes. Wazazi tusisahau kwenda kualika wako zetu baada ya maharusi kupita. Si ndio? Haya. Cameraman, are you ready? Are you ready? Twende studio.
Haya, twendeni. Twende. Kamati ya mapambo. Haya, naomba kamati ya mapambo. Asante. Kamati ya mapambo naomba mbele hapa. Asante. Asante. Kamati ya chakula naomba mzingatie coffin tafadhali. Alafu naomba nitoe tangazo. Naomba unaponyanyuka nyanyuka na pochi yako na simu yako. Sina maana tulioingia humu ni wezi, hapana. Kuna bahati mbaya DJ akapiga nyimbo ya Rose Muhando, ni bebe ni bebe nibembeleze, mtu akajikuta anaondoka na pochi yako, si ndio? Twende DJ.
Tuunganisha sifa na utukufu ni vya Mungu, ila nyinyi tunawapa shukrani kwa sababu mmefanya kwa sehemu kubwa ya wajibu wenu. Wazazi wa Sarafina tunasema asante kwa kutulelea Sarafina, ila leo tutangazia rasmi anaenda uhayani, huko akale bitoke, akale mputa, akale ngege, anaenda kuzikuta huko na mpelege zilikwela, na maanisha maharage meupe zikichanganywa na ndizi mle, huyu ananenepa mara tatu. Mbona? Naomba nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuwakaribisha maharusi wangu, njooni mbele tafadhali, alafu sisi wengine tutabaki tunaburudika. Niwatoe maharusi wangu, karibuni mbele. Kwanza kabisa tutaanza na shukrani za dhati ambazo zinatolewa na nyinyi maharusi kwa wageni waalikwa, kwa wazazi, kwa ufupi kabisa. Baada ya hapo nitaenda kuwatoa katika ukumbi huu. Kama mtaenda kubadilisha nguo, maliza kwa nafasi yangu, si ndio? Nitakupa maiki Bwana harusi Mr. EMMANUEL, kama utamwakilisha mke wako sawa, kama naye ataongea sawa. Karibu.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni nyote waalikwa. Tunawapenda sana sana na sana. Asante sana kwa ushirikiano wenu.
Wazazi, kama kuna mtu ana lolote lingine ama naweza nikaendelea. Neno la shukrani, asanteni sana. Basi naomba nichukue nafasi hii adhimu kabisa wakati nawatoa maharusi kwenda nje, kama kawaida nitawaomba wazazi, tutaenda tutawaalika wakwe zetu, tutawaambia jamani, kwa elini tutakutana tena siku nyingine, si ndio? Wakati muda huo maharusi wanaendelea kutoka na watu tunawasindikiza nje, lakini hatutoki, inamaanisha kuna nyimbo 6 za kucheza, nyimbo 2 za Kihaya, zingine 4 za Kitanzania. Asante studio, naomba nyimbo nzuri kwa ajili ya maharusi.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu,
Haya, cameraman.